Kwenye mpira wa miguu kipindi hichi ni kipindi cha pre-season na ndio kipindi ambacho vilabu vinatumia kusajili wachezaji kwa ajili ya kujirekebisha kwa msimu unaofuata. Tunaita transfer window, ndio hii hapa. Msimu unaofuata ni msimu 22, msimu 23. Tunakwenda kuzungumza mengi sana na Thobias Sebastian kutoka Azam TV pamoja na Mwananchi kwenye kile ambacho anakiona kwenye taarifa za usajili zinazoendelea kwa vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara na pia vya kule nje ya Tanzania. Simba na Yanga tutaziweka mbali, tutazihusisha kwa namna moja ama nyingine au kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Mimi ni Hussein Mchomvu na hodha nite Diego. Kipaza kipo mikono salama sana. Nyuma ya kamera ni Irene Bonaventure. Hapa ni Tabata Kimanga, nimemfuata Thobias Sebastian. Tunazungumza naye mengi sana. Ondoke, kwake ni hapa. Twende wote. Bonaventure twende. Thobias Sebastian.
Yes, nakuaje?
Salama uzima?
Namshukuru Mungu niko vizuri.
Siku imeendaje?
Siku ya leo ni siku nzuri kabisa. Kwanza hali ya hewa imekaa vizuri, manyunyu manyunyu, mvua mvua fulani nini. Of course ni hali ya hewa nzuri sana ambayo leo watu kila mtu anatamani kukutana na hewa kama hii. Sasa hizi umekaa zako nyumbani umepumzika. Umeona hata clothes zenyewe ambazo tunaziweka, tunaona mazingira leo. Yes, ni tofauti kabisa na vile ambavyo siku zile ya jua kali. Ni mazingira mazuri ambayo yanavutia. Siku haijaisha, lakini ni siku ambayo inavutia zaidi.
Tuzungumze mpira kidogo Thobias. Sajili zinaendelea kwa vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba wanahusishwa na Cesar Manzoki. Nataka tumzungumzie huyu kwanza. Kuna sintofahamu kubwa inaendelea kwenye ujio wa huyu mchezaji. Za ndani au ambazo unazifahamu wewe, jamaa huyu taarifa zake zikoje?
Za ndani au ambacho mimi nakifahamu, pengine ni swala la muda tu. Cesar Manzoki atakuwa mchezaji wa Simba. Yes, na asilimia 80 na zaidi kwamba season ijayo Cesar Manzoki atavaa jezi namba 9 ya Simba, atakuwa mchezaji wa Simba. Yes, kwa nini? Vyanzo tofauti tofauti ambavyo nimejaribu kuzungumza navyo, kuongea navyo, kuna asilimia kubwa sana huenda Simba wamemalizana na huyu mchezaji. Ambacho kinakwamisha kwani vyanzo hivyo ambavyo vinaeleza huyu mchezaji bado wale timu yake Vipers inasema bado ana mkataba miaka 2 na miezi 3, ingawa mwenyewe anasema mkataba wake umebaki wa miezi 3. Ndio hiyo controversial ambayo imebakia mpaka sasa hivi. Simba wameshindwa kumtambulisha kutokana na hicho, na kuonesha initiative katika hilo. Kuna vitu vya msingi ambavyo Simba watavifanya kwenye maeneo husika ili kuweza kuona kama watapata haki au kama watapata uhalali wa kumsaini au kumtambulisha Cesar Lobi Manzoki. Hicho ndo ambacho mimi nakifahamu. Unaweza kuniuliza kwa nini Manzoki jana ameonekana kwenye mazoezi ya Vipers. Kwa vyanzo vingine vinadai kwamba mwenyewe anatamani kuwa fit kwa sababu jambo lake la Simba likimalizika, akirudi kwenye club bila kufanya mazoezi, wenzake wametoka pre-season Misri kule, atakuwa hayuko fit, hayuko kwenye performance bora, mwili wake haupo katika hali ya ushindani. It means ataanza tena chini mazoezi mazoezi mpaka aje kuwa sawa, itakuwa ngumu kwake kwa sababu msimu wa kimashindano huenda utakuwa umeshachanganya. Kwa hiyo ameamua kurudi kule ili kuweza kuweka mwili wake kuwa sawa, kutengeneza fitness yake, utimamu wa mwili, na pengine dili yake itakapomachua ya kukamilika issue yake ya Simba, nadhani atajiunga huko akiwa fit. Lakini ninachokifahamu ni swala la muda tu, mchezaji atakuwa mali ya Simba.
Sawa, umemzungumza Cesar Manzoki. Kuna mtu anaitwa Nelson Okwa. Taarifa zake zinazidi kushika kasi kwamba amesaini na Simba akitokea kule Nigeria. Ukweli wa huyu mwamba ukoje?
Simba hawajathibitisha bado. Yes. Hawajasema kwamba wamemsaini huyo mchezaji. Nelson Okwa Asor Mwamba huyu kutoka Rivers United. Miongoni mwa wachezaji ambao sasa hivi Nigeria wanazungumzwa kwenye ligi ya ndani ni huyu Nelson. Miongoni mwa wachezaji ambao ni vipenzi pale Nigeria ni huyu Nelson. Pengine ambacho nakiona, pengine kulingana na vyanzo vangu mbalimbali, ni swala la muda tu, huyu mchezaji atakuwa mchezaji wa Simba season ijayo atacheza Simba. Hicho ndo ambacho mimi nakifahamu.
Sawa. Kwa wachezaji ambao wapo sasa hivi Simba, wa kigeni na wazawa, listi ambao wanapigwa mshale pale au wanapigwa panga Ni nani na nani hasa wageni hao ambao wataondolewa? Maana idadi mpaka sasa hivi imeshazidi ya wachezaji 12 tukijumlisha ambao wanahusishwa kuja na waliokuwepo. Nani na nani anatoka kwa taarifa ambazo unazo Tobias?
Kwa taarifa ambazo nazo, ameshaondoka Bernard Morrison, ameenda Yanga, ameshaondoka Rawi Bwalya, ameenda South Africa, ameshaondoka Pasco Hawa, timu yake haijatangazwa bado. Hao wengine sijapata information wenyewe, wakishaziweka wazi Simba nadhani litakuwa jambo sana, lakini kwangu mimi niseme niishie hapo. Hiyo ni tofauti mtazamo wangu na wale ambao nimezungumza kwamba huenda wakaja na wakajiunga kwenye kikosi hicho cha Simba, ingawa wenyewe hawajathibitisha, because hizi ni information ambazo tunazitoa sehemu tofauti tofauti. Inaweza ikawa mimi nimekisema hivyo kwamba hawa wanakuja, lakini kumbe wenyewe hawana mpango na hao wachezaji, au wenyewe wakabadilisha hayo maamuzi ya kuwachukua hao wachezaji. Lakini kulingana na vyanzo ambavyo navishirikiana navyo kwenye kutafuta hizo habari, hizo information, mpaka sasa hivi wamesema asilimia kubwa hao wachezaji wawili, kwa maana Cesar Lobi Manzoki, mfungaji bora wa ligi ya Uganda, mchezaji ambaye amechukua tuzo 5 season iliyopita, pamoja na Nelson Asor Okwa kutoka Rivers United. Kwangu nawaona kwenye season ijayo watakuwa kwenye kikosi hicho cha Simba, ingawa wenyewe hawajathibitisha. Hii kesi ya kuondoka, nadhani ukiondoa hao ambao wameshakuwa wazi, nadhani jukumu limebaki kwa viongozi na wenye maamuzi kwamba sasa Tobias muda wake umefika kutupisha, sasa Sebastian muda wake umefika kutupisha. Na information ya mwisho ambayo ninayo ni ile ambayo alisema CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez kwamba kwenye kipindi cha hii pre-season kule Misri Ismailia, mwalimu ata make decision kwamba hawa nitabaki nao, hawa wataondoka. Pengine kuna wachezaji namba zao zilikuwa mbaya, pengine kuna wachezaji walikuwa wanahusishwa kuondoka pengine kutokana na performance yao, lakini kwa kauli ile ya mtendaji mkuu wa club Barbara, pengine mwalimu kule Ismailia Egypt, yule mchezaji ambaye sisi tumemwona mbaya, yeye akavutiwa naye. Kwa naweza nikasema huyu labda Simba wanaweza akaachana naye, lakini mwalimu kule kavutiwa naye. Kwa maamuzi akabadilika kwamba huyu tulipanga tubaki naye, sijavutiwa naye, basi mwache aondoke, na huyu ambaye tulipanga mwache aondoke, nimeridhika naye, basi mwache club, mwache endelee kuwepo kwenye club. Hicho ndo nadhani naweza nikakizungumzia zaidi.
Sawa. Taarifa za Fiston Mayele kuondoka Young Africans unazo?
Hiyo sioni kwa Fisto kuweza kuondoka Yanga, because Yanga inahitaji kufanya vizuri kwenye season 4, haikufanya vizuri kwenye ligi, kwenye season hii imekuja imefanya vizuri, imechukua ubingwa, imeweka rekodi nyingi tofauti tofauti, imechukua ubingwa bila kufungwa, imechukua ubingwa wa Azam Sports Federation Cup bila kupoteza, imechukua kombe la ngao bila kupoteza. Lakini ukiangalia miongoni mwa wachezaji ambao wametoa mchango mkubwa sana, hutaacha kutaja jina la Fiston Kalala Mayele. Mabao 16 kwenye ligi ambayo imesaidia timu kuweza kutoa ubingwa huo ambao umekosa mara 4 mfululizo. Bao lake moja alofunga kwenye mechi ya ngao dhidi ya Simba limewapa ubingwa. Ubora wake kwenye michuano tofauti tofauti ikiwemo kwenye michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup imesaidia Yanga kuweza kuchukua ubingwa. Sioni kwa ubora wa Fiston Kalala Mayele Yanga kaweza kumwachia mchezaji namna hiyo, because itawafanya waanze tena moja kwenye season ijayo kutafuta mchezaji ambaye ataclick moja kwa moja. Ingawa kwenye dirisha hili wamemuongeza Lezadius Kambole, lakini pia wana Heritier Makambo. Hauko sure performance zao zitawaje msimu ujao, lakini kwa Mayele uko sure kwamba msimu huu amenifungia goli 16, msimu ujao akikosa pengine anaweza akafunga 15 au hizo 16 au akazidi zaidi ambacho amefanya kwenye season. Kwa hiyo nadhani tu ni taarifa, pengine zikawa ni kweli or not, lakini sioni kwa Yanga kuweza kumwachia Mayele kulingana na uhitaji wa klabu yao. Na kingine, Yanga kwenye muda mrefu hawajafanya vizuri kwenye michuano hii ya kimataifa. Season ijayo wanaenda kucheza Champions League. Mwaka jana walitolewa kwenye hatua ya awali kabisa na hawa wa Rivers ambao tumetoka kumtaja mchezaji wao mmoja hapa kuitwa Nelson Okwa. Kwa natamani au nafikiri season hii wamejipanga au watajipanga kwenda kufanya vizuri, na ili uweze kufanya vizuri lazima uwe na wachezaji quality bora ambao wanaweza kucheza hiyo michuano. Miongoni mwa wachezaji ambao wanao ni huyo Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo siwezi kuona kwamba Yanga anaweza akaachana na Mayele kwenye kipindi cha hivi karibuni. Nadhani atabaki naye kwenye kikosi ili aweze kuwapa mazuri zaidi kwenye michuano ya ndani na ile ya kimataifa.
Sawa. Ujio wa mtu kama Bigirimana, mtu kama Lazarus Kambole na Stephen Aziz Ki, tuwazungumze hawa watatu. Wanakuja kwenye Yanga ambayo msimu huu kwenye ligi kuu Tanzania bara imefanya vizuri sana, ikimaliza Unbeaten. Stefan ameshatuonyesha kwa uchache kile ambacho wanacho. Bigirimana pamoja na Lazarus Kambole bado Watanzania wengi tuna ugeni nao kwenye upande wa soka, namna ambavyo wanacheza na jinsi takwimu zao zilivyo. Hawa watu wanakwenda kubadilisha nini kwa Young Africans msimu unaofuata?
Unajua watu wengi sana focus yao ipo kwenye ligi au ipo kwenye michuano ya ndani. Pasina shaka ukichukua record za season iliyopita, Yanga wamefanya vizuri kwenye ligi, wamefanya vizuri kwenye michuano ya ndani. Tumetoka kutaja ubora wao kwenye ligi, tumetoka kutaja ubora wao kwenye FA pamoja na Azam Sports Federation Cup, ambao yote wamechukua mataji, kwa maana wamechukua makombe ya michuano hiyo. Kombe ambao walilikosa tu ndani ni lile la Mapinduzi Zanzibar ambao walilichukua Simba. Well, nikupe kisa kimoja. Season iliyopita Simba, kwa maana season hii iliyomalizika, Simba waliwauza wachezaji wawili tu. Clatous Chota Chama ambaye alienda RS Berkane na Luis Jose Miquissone ambaye alienda Al Ahly pale Misri. Wakasajili zaidi ya wachezaji 10. Ukichukua kuna hiyo orodha ya wachezaji ambao waliwasajili ni wachache tu ambayo unaweza ukasema wamefanya vizuri. Henock Inonga pamoja Henock Inonga, Kibu Dennis top scorer wa timu, Sadio Kanouté, na kidogo unaweza ukamtaja Pape Ousmane Sakho ambaye ameingia kwenye kikosi bora cha season. Though wengine wote warobaki kwa asilimia kubwa hakufanya vizuri. Wengine hata msimu wa kumaliza kama Duncan Nyoni aliishia kwenye dirisha dogo, kwa maana alidumu kwenye timu miezi 4 5 mpaka 6, ikapelekea wao kuto kufanya vizuri, kwa maana hawakuwa na jicho pengine sahihi kusajili wachezaji wazuri kuelekea kwenye season hii. Sasa Yanga wamelichukua hilo. Kwanza wamebakisha wachezaji wao muhimu, ndio ambacho kwa nazungumzia kwa Fiston Mayele. Lazima wabakishe wachezaji wao muhimu, alafu pia waangalie mapungufu yao yapo sehemu gani. Tuangalie season iliyopita. Pasina shaka Yanga ilikuwa na shida kwenye eneo la winga. Hawakuwa na winga typical kabisa. Winga alikuwa anacheza Saido Ntibazonkiza ambaye ndo alikuwa na namba nzuri, lakini alikuwa na in and out, yupo kwenye timu hayupo. Mwishoni hapa hakuwepo kwenye timu. Amecheza Jesus Ducapel Moloko, hakuwa katika ubora wa namna ile, kuna wakati anapotea. Ameingia Farid Musa, kuna nyakati alikuwa anarudishwa kucheza kama fullback ya kushoto. Ameingia Mapinduzi Balama, bado ana injury. Deus Kaseke hakuwa anapata nafasi ya kucheza mfululizo. Dickson Isaac Ambundo, kuna nyakati amekuwa katika performance bora, kuna nyakati hakuwa katika performance bora. Kwa hiyo ni eneo ambalo pasina shaka Yanga walikuwa wanapata ugumu. Wakaja kuna dirisha dogo, wakafanya usajili wa kumuongeza Chico Ushindi wa Kubanza, ambaye naye hakuwa katika ubora ule ambao wengi walitegemea kutoka TP Mazembe. Kwa hiyo ilikuwa lazima Yanga waingie sokoni kutafuta mawinga ambao wataingia moja kwa moja kwenda kuofa performance bora. Pasina shaka jicho lao limeenda kwa Azizi Stefano Ki. Mimi kwangu no doubt ni moja ya wachezaji wazuri, anaweza kucheza huko pembeni kwa maana wings left and right, kwa maana namba 7 au namba 11, ana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini pia wamemwongeza Bernard Morrison kwenye hayo maeneo, kwa maana left and right kwenye hayo maeneo. Lakini pia hao wachezaji wawili wana faida nyingine ya kucheza kama namba 10. Kwa hiyo licha ya kuweza kuwatumia hao pembeni kwa maana mawinga, lakini wanaweza kucheza nyuma mshambuliaji, kwa maana mshambuliaji wa mwisho namba 9, lakini yeye akawa nyuma yake hapo. Wanaweza kucheza kwa staili hiyo. Kwa namba hizo ambazo hizo factor ambazo nimekwambia kwamba Yanga walikuwa na shida ya winga pase because Sadio hakuwa winga, Sadio ni namba 10. Kwa hiyo ilikuwa lazima kwenye dirisha hili wasajili winga, na ndio maana wameingia sokoni kusajili hao mawinga, na si mawinga tu, mawinga ambao watakuja kwenye timu hawatataka tena tumpe muda, si tumwangalie, hapana. Wataingia kwenye timu, wataonyesha performance bora, timu itafanya vizuri. Ndio maana ameingia Stephane Aziz Ki ambaye kwangu ni mmoja wa wachezaji wazuri. Ameingia Bernard Morrison, pasi na shaka mguuni, mmoja wa wachezaji brilliant sana na kipaji kikubwa. Hayo mengine kuna muda wake pia kwenda kuyajadili, lakini mguuni hapana shida. Kwa pasi na shaka Yanga ilikuwa inahitaji hao mawinga. Eneo lingine ambao Yanga ilikuwa inahitaji ni eneo hilo la katikati mwa uwanja. Kuna mechi nyingi ambazo Yanga wamefanya vizuri eneo lao la kiungo. Yannick Bangala pamoja na Yannick Bangala na Khalid Aucho daktari walikuwa wakicheza pamoja, kulikuwa na partnership nzuri sana, wanacheza kwa kuelewana, mwelewano mkubwa, wanazuia vizuri, wanataki vizuri, walifanikiwa. Lakini kuna nyakati ilikuwa ikikosekana, kulikuwa kuna testa fulani inapungua, pengine Ilisababisha hata Yanga kuna dirisha dogo kuweza kumsajili Salum Abubakar Sure Boy kutokea Azam. Kuna kitu amekiongeza. Kuna nyakati alikuwa akirudi nyuma Faisal Salum akicheza kama namba 8. Kulikuwa hakuna mtu yule mbadala pase ambaye anaweza kucheza. Lakini changamoto nyingine kwenye eneo hilo, kuna nyakati akikosekana center back mmoja kati ya Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni au Dickson Job, ilikuwa na mrazimu Yannick Bangala kucheza kama center back, alafu kiungo mwingine aweze kuingia kwenye eneo lake. Palikuwa kuna radha fulani hivi ilikuwa inapungua. Kwa hiyo benchi la ufundi la Yanga likaangalia tiba ya hii ile eneo, tumtafute mchezaji ambaye atakuja ataingia moja kwa moja. Giel Bigirimana amecheza Newcastle, amepita Ulaya kwenye timu tofauti tofauti, hapa Afrika amefanya vizuri, pasina shaka ndio maana wamemchukua wameenda kumweka katika lile eneo. Aidha hao watatu Khalid Aucho, Yannick Bangala pamoja na Giel Bigirimana washindane kati yao, wawili waanze, au kuna option nyingine anaweza Yannick akaja kucheza kama center back, hafu hao wawili wakacheza eneo la katikati mwa uwanja, kwa maana viungo wawili wazuiaji, alafu juu yao wakacheza Salum Abubakar Sure Boy au Faisal Salum Feitoto. Ndio maana ya usajili wa eneo hilo. Pasi na shaka super kabisa kwangu mimi. Eneo lingine ambayo Yanga walikuwa na shida nalo ni eneo la fullback wa kushoto. Kwa nini? Wakati ligi inaanza walikuwa na Yasini Mustafa pamoja na Adeyun Saleh. Yes, lakini kwenye kabla ligi kuanza walimsajili David Bryson, walimsajili kutokea Gwambina. Bry ameingia kwenye timu, alianza kucheza na timu lakini majeraha alimsumbua. Hapo katikati alicheza Adeyun, majeraha alimsumbua akaondoka. Yasini Mustafa the same, hakuwa na fullback ambaye alicheza moja kwa moja katika performance bora paka msimu unamalizika. In which ambacho kilifanyika, wakalazimika kumchukua winga Farid Mussa ambaye anacheza winga kuja kumtumia kama fullback wa kushoto. Kwa hiyo kwa maadili hiyo, kwa maana ya Yasini Mustafa, Bryson Raphael na Deyuni ambaye kuna dirisha dogo alienda Geita Gold, hakuwa na fullback ambaye alicheza katika performance bora kwa muda wote kwenye ile eneo. Jambo ambalo lilifanya mpaka benchi la ufundi la Yanga na Saldin Nabi na wasaidizi wake akiwemo Cedric Kaze kumhamisha Farid Mussa ambaye alikuwa anacheza kama winga kumlisha kama fullback wa kushoto. Kwa hiyo hakuwa na fullback wa kushoto pase, jambo ambalo ilikuwa lazima kwenye dirisha hili kubwa waweze kuongeza fullback mwingine wa kushoto. Yanga kaenda sokoni wakamchukua mwamba Joyce Mutambala Lomalisa ambaye kwangu moja ya mafullback bora kabisa. Kwa hiyo ni usajili ambao Yanga wamezingatia kulingana na mapungufu ambayo walikuwa nayo kwenye season iliyopita. Lomalisa ana uwezo wa kuattack, kupiga cross pass kwa washambuliaji, kufunga, ana uwezo wa kutimiza jukumu lake mama kuweza kukaba. Lakini usajili mwingine wamemwongeza mwamba Lazarus Kambole ambaye tumetoka kumzungumzia hapa sasa hivi. Unaweza kujiuliza usajili wake wa nini? Kikubwa ambacho nafikiri Yanga wamekiangalia ni kuweza kuboresha makali yao katika safu ya ushambuliaji. Season iliyopita Fiston Mayele amefanya kazi kubwa sana ya kufunga, lakini kati yake yeye na Heritier Makambo kulikuwa na gap kubwa sana. Ingawa kuna nyakati tofauti tofauti Makambo ambaye amekuwa akiingia akionyesha performance bora akiongeza kitu, lakini ameonekana bado ameshindwa kumchallenge Mayele. Pengine kumleta Kambole kwenye dirisha hili inaweza ikawa ni message sasa kwa Mayele kwamba wewe licha ya kufunga, lakini hapa nyuma kuna mwamba mwingine anahitaji hiyo nafasi. Funga zaidi uendelee kucheza. Delay kuna kufunga, tumpe mwenzako nafasi afanye vizuri aweze kuchukua hiyo position. Kwa hiyo nafikiri ndio usajili mkubwa ambayo mahitaji makubwa ambayo Yanga wameweza kuyaingiza kwenye kikosi chao, ambayo kwangu mimi binafsi wamefanyia marekebisho sahihi mapungufu ambayo walikuwa nao season iliyopita licha kufanya vizuri kwenye michuano ya ndani.
Tobi, tumalize na hili kwa uchache sana, nataka unijibu. Kitendo cha Yanga kubaki hapa Tanzania, kuweka kambi hapa Tanzania, kwako unalitazama vipi kwa uchache sana?
Yes, kwa uchache kama ambavyo umeeleza, unajua sisi watu wengi sana huwa tunaangalia kwenye eneo la hali ya hewa kwamba pre-season timu lazima ikae kwenye hali ya hewa, ifanye hali ya hewa ya baridi, kwa sababu kwenye hewa ya baridi oksijeni unaivuta nyingi, unatengeneza vizuri hali ya kupumua, unatengeneza muscles vizuri, kujiandaa kunakuwa Bora zaidi kuliko unavyokaa katika mazingira ya joto au sehemu ya jua kali. Lakini mimi nizungumze kitu kimoja, pre-season inagusa maeneo mengi sana. Tukiangalia huko duniani, pre-season kwanza linagusa eneo la biashara. Linagusa eneo la biashara vipi? Umeona yule mchezaji ambaye pengine alizungumzwa zaidi kwenye usajili wa msimu huu hapa Tanzania. Sidhani kama kuna mchezaji ambaye amezungumzwa kama Stephane Aziz Ki. Lakini ndo amezungumzwa zaidi na watu wengi. Wenzetu ikishakuwa namna hiyo, wangemreserve yule mchezaji au kipindi ambacho anamtambulisha, maybe labda ingekuwa kuna kipindi cha pre-season kama hii, huwa anatengeneza majezi au jezi za huyo mchezaji, labda pisi kadhaa, wanatengeneza scarf, wanatengeneza vinavyomhusu huyo mchezaji. Kama vile Yanga ambavyo wamemtambulisha usiku, asubuhi yake wangesema kwamba eneo fulani zinapatikana jezi za Stephane Aziz Ki, jezi namba 7, jezi namba 10, jezi namba 3 ya Ki ambayo ukishanunua tu unasainiwa pale pale. Ingewasaidia kwanza kwenye eneo la market. Pengine ile pesa kubwa ambayo walitumia kumsajili pengine ingepunguzwa kwa kiasi kikubwa au wangeifikia. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo lingine pia, pre-season huwa inatumika kwenye kuandaa saikolojia. Unapokaa na wachezaji eneo kama hili limetulia, wachezaji wengi focus yao inakuwa ni kwenye kujiandaa, kwamba tunakaa hapa sasa hivi tunajiandaa, eneo hili limetulia, focus yetu ni mazoezi, hakuna mziki, hakuna mwingiliano wa watu, tumetoka sisi na kiwanja, tumetoka sisi na jimu, muda wa kupumzika, muda wa kula, wanatumia vizuri kujiandaa. Eneo lingine, utulivu, saikolojia ya wachezaji inakuwa kubwa sana, kwamba hili ni eneo ambalo tunatakiwa tujiandae vizuri, tuende kufanya vizuri kwenye ligi. Eneo lingine linawapa wachezaji muda zaidi wa kufikiria kile ambacho wanakifanya, tofauti na ambavyo mnakuwa karibu na eneo ambalo lina movement ya watu, kwamba huyu anaingia, huyu anatoka, huyu anatoka, huyu anaingia. Kwa mazingira ya kujiandaa si mazuri sana. Kwa hiyo sasa kuna vitu hivyo tofauti ambavyo nimevitaja. Sio lazima muende nje ya Dar es Salaam, sio lazima muende nje ya Tanzania. Inaweza mkakaa hapa hapa Dar es Salaam, mkakaa hapa hapa Tanzania, eneo ambalo hivyo vyote mnavipata. Mnapata kiwanja kizuri cha kufanya mazoezi, mnapata vifaa vizuri vya kufanyia mazoezi vya pre-season, kwa maana labda gym, sio mabwawa ya maji, hali ya hewa ni hiyo, kama sio joto ni baridi. Mnapata ni equipment zote zile ambazo mnahitaji kwenye pre-season. Ratiba ya mwalimu inakuwa rafiki, wanapatikana wachezaji wote, mnapata zile wiki 6 za pre-season, yani kila kitu kwa wakati. Sio lazima mwende nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hawa watu ambao wanazungumza Yanga ijienda nje, sio ya nini, sio ya nini, nadhani ni fikra ambacho watu wachache tu ambao wanaangalia eneo kwamba timu pre-season lazima iende nje. Wenzetu wanaenda nje wale kwa focus ya biashara. Ndo kama Yanga labda wangetoka hapa wangeenda labda Ivory Coast ambako wametoka Ki, kule wangefocus business ya Ki. Labda wanatoka hapa wanaenda Ghana, wana focus business labda Bernard Morrison, kwa sababu mtambulisha mchezaji wao, wana focus business kule. Kwa hiyo wenzetu ndio huwa wanafanya hivyo. Tumeona Manchester wanaenda su Arabuni, wanaenda su Marekani. Yaani kuna focus huko za wachezaji wao ambao wamesha take base huko, wanaenda kufanya business huko licha ya kuwa na eneo la pre-season. Kwa kwangu mimi si shida wala si kitu Yanga kuweza kukaa hapa kujiandaa, although wanapata kila kitu kwa wakati. Wachezaji wanakula vizuri, wanakaa eneo tulia, equipment zinapatikana kwa wakati, muda wa mazoezi unafaa, mwalimu amewapata wachezaji wote anaohitaji. Nadhani haina shida. Kikubwa kila kitu kipatikane kwa wakati. Nikupe mfano kwenye hili. Yanga season iliyopita ilienda Morocco, lakini hawakufanya season nzuri. Wachezaji hawakupata muda mzuri, wachezaji hawakuwa wote, walimu hawakupata muda wa kutosha. Yani ilikuwa ni mvurugano kiasi kwamba hata mwalimu alirudi Nasreddine Nabi alisema kwamba kuna hii pre-season hatukufanikiwa because hatukuwa na kila kitu ambacho tulihitaji kwa wakati. Lakini kuna season hii kama atapata kila kitu kwa wakati, pengine Yanga wanaweza wakafanikiwa zaidi kwenye pre-season hii tofauti na ile pre-season ambayo walienda Morocco season iliyopita. Kwa huo ndio mtazamo wangu zaidi kwenye haswa hii issue ya kambi ambayo watu wamekuwa wakizungumza sana huko mitandaoni.
Sebastian, mimi nikushukuru.
Nashukuru sana, asante sana.
Na ushirikiano tukitaka kuzungumza nao wakati mwingine ushirikiano tunapata.
Hapa nyumbani, karibuni sana. Nyumbani kwangu mmepaona, mmepajua, hapa ndo kwangu. Muda wote mkinikosa hapa mtanikuta kazini, mkinikosa kazini basi nitakuwa viwanjani huko, nitakuwa viwanja vya Dar, nje ya Dar, nje ya Tanzania.
Ukinikosa hapa nyumbani au kazini ndio maeneo ambayo napatikana.
Na kwenye chama letu Insta.
Huko ndio iko maeneo ambayo nimezungumza, Bandari, sio Kinesi, sio nini. Tunacheza Ijumaa Insta United. Tunacheza na watu, tunacheza uwanja wa Kinesi. Sio Kinesi, Mwalimu Nyerere upo Magomeni pale, Magomeni Mwembe Chai. Pale pale Mwembe Chai kishuka tu kituo cha mwendokasi. Ng'ambo ya pili kuna kama shule, ukiingia humo ndani ndo kuna uwanja. Ndio mechi yetu ya kwanza tunacheza hapo Insta United, chama kubwa.
Wajipange.
Wajipange kweli kweli.
Sisi tutakuwepo.
Karibuni sana.
Tumezungumza mengi sana na brother Thobias Sebastian kutoka Azam TV na kule kwenye gazeti la Mwananchi. Tetezi za usajili tumegusia kwenye nyanja nzima za kiufundi Simba na Yanga, kote huko tumepita, pia kule kwenye chama la wana la Insta United ambako Ijumaa wana mchezo wao pale kwenye uwanja wa Nyerere. Maeneo ya Magomeni tu tutafika hapo kwa ajili ya kutazama mtanange huo. Mimi ni Hussein Mchomvu, ni Diego Kipaza, kipo mikono salama. Irene Bonaventure nyuma ya kamera. Wakati mwingine tena, bye.
Majirani!